Kwingineko ni kwamba maafisa wakuu watano wa polisi wana kesi ya kujibu kuhusiana na mauaji ya mtoto Samantha Pendo aliyeuawa katika ghasia za baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2017. Hakimu Beryl Omollo ameitaka idara ya upelelezi wa jinai kuwafungulia mashtaka maafisa hao akisema kuwa hawakutoa ithibati kamili kubaini kuwa maagizo waliotoa kwa polisi walikuwa chini yao hayakusababisha kifo cha Pendo. Laura Otieno ana maelezo kamili.
Lensa Achieng na mumewe Joseph Abanja waliwasili katika mahakama kuu ya Kisumu kujua hatma ya wanaoamini kuwa walihusika kwenye mauaji ya mwanao Samantha Pendo. Na baada ya muda, hakimu mkazi Beryl Omollo akatoa mapendekezo yake.
The commanders in charge of the operation at the Kilo Junction in Nyalenda Estate in Kisumu County on the night of 11th of August 2017 and early morning of 12th of August 2017 are found liable for the death of the deceased baby Samantha Pendo.
Kulingana na ushahidi mahakamani mwaka jana, Pendo alifariki kutokana na majeraha kichwani mwake na ambayo yalisababishwa na kugongwa na kifaa butu. Omollo aliwashtumu maafisa wa polisi kwa kupanga maovu dhidi ya familia ya Bwana Abanja.
The security officers know or ought to have known the consequences of using tear gas in a family house, breaking doors and indiscriminately assaulting unarmed persons.
Wazazi wa Pendo wakiridhishwa na pendekezo hilo la hakimu Omollo.
I'm so happy, I'm happy, I'm happy. Let my daughter rest in peace.
Nimefurahia sana kwa judgment juu wamehold hao mapolisi walikuwa hapo hiyo area responsible.
Maafisa waliotuhumiwa ni Titus Yoma, Christopher Mutuni, John Thiringi, Lina Kogei na Benjamin Koima. Mapendekezo haya yatawasilishwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya uchunguzi wa jinai. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.